ALETHIAtime. ALETHIAtime, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite, share, like na kukomenti.
Kupa neema, unawaombea. Watu walikuwa na matatizo makubwa, matatizo sugu, lakini kwa neema ya Mungu huwa una uwezo wa kusimama pamoja na watu wa Mungu mpaka wanapata majibu. Swali linakuja ni kwamba kwa nini mimi kama mimi? Na mimi nakwambia hili swali tunalo sana watumishi wa Mungu. Sisi wachungaji, sisi wainjilisti, sisi walimu, sisi mitume, manabii, ziko nyakati tunapita magumu mpaka tunasema mbona wengine wakija kwangu wana pepo zinaondoka, wakija wanaumwa kesho wanaleta shuhuda. How come my own problem cannot obey my words? Kama nina neno la Mungu la mamlaka kinywani mwangu ambalo huwa akija mtu hata kama hajawahi kulipuka pepo mahali, huwa kwa neema ya Mungu akifika kwangu nikimtazama na gundua na mapepo, nikikemea tu anaanza kulipuka, baadaye anafunguka kabisa. Nina neema ya kufunuliwa mambo makubwa ya watu. Inakuwaje kwenye matatizo yangu mimi mwenyewe kuna wakati sisioni majibu? Mpaka ziko nyakati tunajikuta tunaanza kupata mashaka na kusema hivi, natumiwa na Mungu au kuna kitu kingine huwa kinanitumia si Mungu? Ni Mungu, ni Mungu. Ndugu yangu mpendwa, mtumishi wa Bwana, jipe nguvu katika Bwana. Jua ni Mungu, lakini amekufanya chungu hicho ambacho kikiwekewaga hata zile ndizi za moshi zile hazilainikagi, zinalainika. Zikigoma weka magadi, lakini zitalainika. Lakini ukikiangalia hiki chungu huku chini unakuta masizi yameganda. ALETHIAtime, saa ya kweli. Na huu ni ukweli. Wakati mwingine ni ukweli mchungu, wakati mwingine ni ukweli ambao unaenda kwenye mizizi ya shida zetu, unatibua tibua tibua, lakini baada ya kutibua kule, mimi najua Roho Mtakatifu leo anakupa nguvu mpya, anakupa faraja, anakupa neema yake, anakuimarisha tena. Na mimi nasema pokea hizo nguvu kwa jina la Yesu, pokea hiyo faraja kwa jina la Yesu, pokea neema ya Bwana ukijua kwamba yu pamoja nami, hata kama kwangu hajafanya, lakini yule aliyenitumia kumpa mwenzangu kicheko, hakika atabaki kuwa Mungu. Aliyenitumia kumpa mwingine afya atabaki kuwa Mungu, atatenda kwa wakati wake kwa ajili yangu. Napenda sana neno la Zaburi ya 69 inasema, wakati ufaao e Bwana utanijibu, wakati ufaao utajibu. 0743 030 020, 0743 030 020. Namba zetu hizi, namba tushirikiane, tushirikiane kadi unavyoendelea kupokea, kadi unavyoendelea kusikia, Bwana akutie nguvu. Leo siongei na nyama ambayo inapikwa hivi, leo naongea na sufuria ambayo linaipika nyama hivi. Leo naongelea jiko, jiko ambalo ndio huwa linawekewa makaa, yakisha washwa linachemka mpaka wakati mwingine jiko lenyewe linakuwa jekundu, lakini ndilo hilo ambalo linafanikisha mambo, na lenyewe huwa linabaki vile, linachemka, linafanikisha, wengine wanakula wanafurahi, lenyewe linakuja linapoa, linasubiri kesho, linabakiziwa majivu. Na tunajua wapishi, tunafahamu, siku nyingine unajisikia unamwaga majivu, siku nyingine unapika hata wiki mbili mpaka uone moto hauwaki tena, ndio unajiambia hivi kuna shida gani, mamkaa gani haya? Ukichungulia chini unakuta majivu yamejaa, ndio unapunguza punguza, siku hiyo vitu vinaenda sawa. ALETHIAtime, saa ya kweli. Karibu tuendelee kuisikia kweli ya Mungu, kweli ambayo ituhuishe tena, kweli ambayo itusimamishe tena. Hata Yesu Kristo imeandikwa, alionewa, aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa, lakini kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri. Kuna wakati ukisoma haya maneno mpaka unasema hivi, is God fair? Hivi Mungu ana haki? Anatendaga mambo kwa usawa? How come Yesu aliyekuwa amenyenyekea kama kondoo apelekwaye machinjoni hakufanya kiburi? Bwana Yesu ambaye hakutenda jeuri, lakini ndiye aliyepigwa, alichubuliwa, alijeruhiwa. Watu wote imeandikwa wabaki watu wote wahesabike kuwa waongo, yeye atabaki kuwa mkweli, Atabaki kuwa mwaminifu. Ndugu yangu, mateso, maumivu, majaribu si kipimo cha uwepo wa Mungu kwako. Naomba niseme sentensi hii niirudie. Mateso, majaribu, maumivu unayopita, hali ngumu unayopita si kipimo cha Mungu kuwepo au kutokuwepo. Si kipimo cha Mungu anakupenda au hakupendi. Badala yake, ziko nyakati kweli ni uonevu wa adui, lakini leo nataka nikuambie kwamba ikiwa umesimama na Mungu kwa uaminifu, ikiwa unatembea naye katika kweli yake, ikiwa unajijua sijamkosea Mungu, jua ziko sababu zake nzuri. Hata Ayubu alifika mahali pagumu sana. Nitamani kumsema Ayubu, sijapata muda mrefu wa kumsema, lakini naomba nimgusie kwamba hata yeye Ayubu alifika mahali ana maswali. Mpaka anasema natamani ifike siku nikae na Mungu. Sijui kama nitapata muda mzuri wa kusoma maneno ya Ayubu. Alisema natamani siku moja nikae naye nimuulize, inakuwaje unaniruhusu ninapitia haya? Inakuwaje mimi nipite hapa? Kwa nini? Mbona nimeishi kwa ukamilifu? Nimesaidia yatima, wenye shida sikuwahi kuwatupa, lakini inakuwaje mimi napita hapa ninapopita? Naomba nisome sura 23 mistari michache. Ndipo Ayubu akajibu na kusema, hata leo mashtaka yangu yana uchungu. Unasikia? Ayubu anasema ni hivi, mpaka hapa nilipo sio kwamba nimeridhika, sio kwamba habari yangu na Mungu nimemuelewa. Anasema mi bado sijaelewa. Mashtaka yangu yana uchungu, pigo langu ni zito zaidi ya kuugua kwangu. Laiti ningejua mahali niwezapo kumuona, nifike hata hapo anapokaa, ningeiweka dawa yangu mbele yake, manake ningeweka malalamiko yangu mbele yake na kukijaza kinywa changu hoja. Ningeyajua maneno atakayonijibu na kuelewa na hayo atakayoniambia. Je, angeshindana nami kwa ukuu wa uweza wake? Anajua Mungu ni mkuu, lakini anasema Mungu hivi kweli ataamua kuweka ukuu wake ili anishindane na mimi niliye mdogo hivi? La, angenisikiliza. Hapo wale waelekevu wangepata kuhojiana naye, basi hivyo ningeachiliwa na mwamuzi wangu milele. Tazama, naenda mbele wala hayuko, narudi nyuma lakini siwezi kumuona, na mkono wa kushoto ufanyapo kazi lakini siwezi kumuona. Hujificha upande wa kuume hata nisimuone, lakini yeye aijua njia niendeayo, akisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Naomba hata niishie hapo. Ayubu anafika mahali jaribu ni gumu, maswali ni mengi, marafiki waliokuja sio kwamba wamekuja kwa faida, wamekuja kama kumdhihaki, wamekuja tu kama kumkebehi, wamekuja kazi yao ni kumtwanga maswali na kumlazimisha, we lazima una dhambi, we lazima una matatizo, huwezi kupatwa haya, una haki. Ayubu anasema mimi najiamini, sijatenda dhambi. Najiamini nimeenda na Mungu vizuri. Habari ya jaribu ninalolipita ni kwa sababu gani sijui. Huo ni kweli kwamba sijui, lakini natamani, ndio maana nimekusomea sura. Natamani hata ningepata hiyo nafasi ya kukaa kuhojiana na Mungu. Lakini Ayubu bado ana upeo mzuri. Anasema lakini yeye anajua njia niendeayo. Pamoja na kwamba niko kwenye njia ya miba na mateso na mabonde na milima, anaijua ni njia niendeayo. Akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Rafiki mpendwa, ndugu yangu mpendwa, naomba niseme tu neno hili, baada ya haya utatoka kama dhahabu. Jipe moyo katika Bwana, imarika katika Bwana. Jua anakupenda, jua anakujali, jua anakuwazia mema. Jua ya kwamba pamoja na urefu wa jaribu, urefu wa njia unayopita, mambo mengi unapitia, maswali mengi unajiuliza, leo nimekuambia tu neno moja: maadamu uko na Mungu vizuri, maadamu uko neema ya Mungu, hata kama kuna mahali ulihisi njia yako iliteleza, umetubu, umenyenyekea, umesimama na Mungu, usiache. Endelea kuomba, endelea kumtafuta, endelea kufunga, endelea kujitoa, lakini jua ya kwamba yawezekana jaribu hilo ni kazi za Mungu zitendeke. Kama yule kipofu na kama Yesu Kristo alijeruhiwa, lakini ni kwa makosa yetu. Alichubuliwa, lakini ni kwa maovu yetu. Aliumizwa na kusikitishwa, lakini kwa njia hiyo alijitwika masikitiko yetu na kuchukua huzuni zetu. Kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Jua Mungu ana kazi anafanya. Yawezekana amekuchagua kama chombo cha heshima, chombo cha thamani, chombo cha kumwakilisha katikati ya watu. Yawezekana katika jaribu lako anatengeneza ushuhuda.
Machozi yako yanatengeneza furaha ya wengi. Isingekuwa miaka zaidi ya 25 ya utasa wa Sara, leo tusingesema yuko Mungu anayewapa matasa watoto. Isingekuwa ni mbio za Daudi za mapangoni na huko kwa Wafilisti akimkimbia Sauli, na alikataa kumgusa Masihi wa Bwana, akasema yupo Bwana atamfanyia. Hatimaye Sauli akaondoka, Daudi akarudi kwenye ufalme. Isingekuwa yale, tusingesema yuko Mungu anayeona wanaoonewa, anayetetea wanyonge na anayewainua walio chini. Isingekuwa Ayubu kupita alipopita, kuumia alikoumia mpaka kuibuka ushindi, tusingesema yuko Mungu ambaye unapopita mahali aweza kuja kukupa maradufu. Singekuwa kina Shadraka, Meshaki na Abednego kupita kwenye tanuru ya moto, tusingesema yuko Mungu anayeweza kututoa hata katika moto. Isingekuwa Yesu Kristo aliyekufa na kuzikwa siku 3 kaburini, lakini iko siku alifufuka na hata leo yu hai milele na milele, tusingesema yuko Mungu anayefufua. Tusingesema yuko Mungu afutaye machozi na kuondoa aibu. Nikutie moyo ndugu yangu, mkumbuke Lazaro aliyekufa na akakaa siku 4 kaburini, akiwa kwenye lile kaburi mpaka amenuka, mpaka ndugu zake toka nitoke walimwambia Bwana ananuka. Akamwambia nyie toeni hilo jiwe. Alipotoka Lazaro akamwambia mfungueni sanda aende zake. Alikuwa hana hata harufu ya mauti na kuoza. Baada ya hayo, rafiki, nakwambia rafiki yangu, utatoka kama dhahabu. Baada ya jaribu hilo, baada ya mateso hayo, baada ya maswali hayo, baada ya maumivu hayo unayopita, wewe ni chombo cha ushuhuda, wewe ni chombo cha faraja ya wengi, wewe ni chombo cha furaha ya wengi, ni chombo cha kuwaleta wengi kwa Kristo. Simama tu imara, mwambie Baba, pamoja na hali hii, lakini mapenzi yako yatimizwe. Nitasimama, nitavumilia, nitasonga mbele, sitakata tamaa, maana najua baada ya haya mtetezi wangu hai, hatimaye utasimama katika nchi. Mwili wangu ujapoharibiwa hivi, hata hivyo nitatoka kama dhahabu. Jipe moyo rafiki yangu, ndugu yangu, mpendwa wangu, sote tunapita hapo. Wala usidhani jaribu hilo ni la peke yako. Usidhani ni wewe peke yako unaumwa. Usidhani ni wewe peke yako ambaye umeumia muda mrefu. Nikwambie, nyakati nyingine, hebu tujifunze, tutembelee hata Sekou Toure tu hospitali. Nenda Bugando, pita wodi 2-3, utatoka unamwambia Baba asante, pamoja na kwamba mimi ninaumwa, pamoja na kwamba hali yangu ni ngumu, lakini sijafikia hali ya yule. Ili katika kila jaribu unalopita usiwe mtu wa kulia na kunungunika, bali katika mambo yote uendelee kusema Baba, ninakushukuru. Maana imeandikwa shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu kwenu kwa Yesu Kristo mwanaye. ALETHIAtime, saa ya kweli, saa ya faraja, saa ya baraka. Na mimi naomba neno hili leo likupe sababu ya kutabasamu tena, likupe sababu ya kucheka tena, likupe sababu ya kufurahi tena, likupe sababu ya kusimama tena. Ulisema nimeomba sana, nimeona bora niache kuomba, maombi hayasaidii. Mimi nakwambia likumbuke neno la Bwana Yesu, ombeni tena, ombeni bila kukoma. Usiache kuomba. Maombi ndio mahali ambapo ukienda kwa Baba na kuongea naye, Mungu anasema mwanangu bado yupo, bado ananiitia kwa imani, basi wakati umefika nitashuka. Kama alivyoambia wana wa Israeli baada ya miaka 430 ya utumwa na mateso na machozi na kushushwa na kutumikishwa, akamwambia Musa, nimeona mateso ya watu wangu, nimesikia kilio chao, maana nayajua maumivu yao, nimekuja ili nipate kuwaokoa. Bwana anakujua, Bwana anakupenda. Nasoma Isaya 49 kuanzia mstari wa 14. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Kwenye neno nililokufundisha nilikuuliza, je, Mungu amekusahau? Naomba kwa andiko hili tupate majibu. Mungu anasema sitakusahau wewe. Sitakusahau wewe. Wewe unayenisikiliza hapa kwa jina lako, lolote unaloitwa, Bwana akwambia sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Sitakusahau wewe. Inuka tena, jipe moyo tena, Rudi kwenye huduma ulioacha, mpendwa wangu. Kwa nini umeacha? Kwa kusema sioni faida, sioni sababu. Ni hii Isaya, naomba nikupe homework, naomba usome hii sura yote. Lakini mstari wa 4, 49 mstari wa 4 unasema, lakini nikasema nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida. Ziko nyakati tunasema hivi, mimi hata nikitathmini, nimekuwa kwenye huduma muda mrefu, kama ni kuimba kila siku mazoezi ya kwaya mimi huwa sikosi. Wakati mwingine hata nikikosa nauli au uwezo wa kufika kanisani lazima niende hata kwa mguu, lakini nimekuwa mwaminifu. Wapo ambao mnasema mimi mikesha sijawahi kukosa. Wapo ambao mnasema jamani, ni lini niliwahi kula zaka? Hata nyakati nina shida na tabu na madeni na naaibishwa, sikugusa hela ya Mungu, lakini mbona Mungu kaniacha? Hajakusahau mpendwa wangu. Hata Isaya alijiuliza akasema, mimi vipi? Mbona ni kama nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida. Akasema, lakini hakika hukumu yangu ina Bwana na thawabu yangu ina Mungu wangu. Mstari wa 8 anasema, Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu na siku ya wokovu nimekusaidia. Leo naomba nikuambie ndugu yangu, upo wakati uliokubalika kwa ajili yako. Yaweza kuwa leo ninaponena maneno haya, yaweza kuwa kesho, yaweza kuwa mwezi ujao, yaweza kuwa mwaka ujao, lakini kadiri Mungu aishivyo, wakati uliokubalika atakujibu, siku ya wokovu atakusaidia. Tuombe kwa pamoja, tumshukuru Mungu kwa maneno haya. Baba, libarikiwe, liinuliwe, liheshimiwe, litukuzwe jina lako, maana wewe ni Mungu ufanyaye kila kitu kuwa kizuri kwa wakati wako. Na ukasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kukusanya na kutawanya. Kwa kila jambo kuna majira, wakati wetu wa kukutafuta na wakati unapoonekana, wakati wetu wa maswali lakini na wa majibu, maana leo umeyaleta majibu yetu. Baba, wakati uliokubalika umetujibu. Leo mimi napokea majibu yangu kwa imani na kwa furaha kwa jina la Yesu. Na mimi namwombea kila aliyesikia maneno haya kupitia radio na atakayesikia kupitia video au njia nyingine yoyote. Baba, siku sikio lake linaposikia maneno haya, na wote kama tulivyosikia leo, tunapokea majibu yetu ya kwamba wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu wetu ni sasa, saa ya kuponya kwetu ni sasa, tunaupokea uponyaji kwa jina la Yesu. Saa ya ushindi wetu ni sasa, tunapokea ushindi kwa jina la Yesu. Saa ya baraka zetu ni sasa, tunapokea baraka zetu kwa jina la Yesu Kristo. Saa ya faraja yetu ni sasa, tunaipokea faraja yetu kwa jina la Yesu Kristo. Naam, Mungu wetu, saa ya wokovu wetu na ndugu zetu na jamaa zetu na wapendwa wetu ambao tunawaombea mchana na usiku ni sasa. Yamekuwa haya, tunayaamini na kupokea, tukisema asante kwa sababu hujatusahau. Asante kwa sababu kama mama ambaye hawezi kusahau mwanaye, na hata kama aweza, wewe huwezi kutusahau. Najua hujatusahau. Litukuzwe jina lako Emanueli, Mungu pamoja nasi. Karibu uendelee kuwa nasi siku zote katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Barikiwe kila mmoja uliyeshiriki kipindi cha leo. Namshukuru Mungu kwa tulioyasikia. Ningetamani kupata muda mzuri tukashirikiana, tukasikia shuhuda zetu. Bwana atatujalia wakati mwingine. Sasa hivi muda wangu umeisha. Naomba nikuage kwa furaha na upendo. Kumbuka kesho Alethia Church liko jambo kubwa zuri la furaha na baraka. Karibu sana katika ibada Alethia Church Nyamongolo, tunapatikana pale Bishop Florence Ndaki. Kama nilivyokuletea Alethia Time saa ya kweli katika kipindi cha leo, nitakuwepo kesho katika ibada, tuzishiriki baraka, mpenyo na mafanikio. Karibu sana na Mungu akubariki. Karibu balozi.
Asante msikilizaji wa 103.3, ndivyo ambavyo anamaliza na kutamatisha mtumishi wa Bwana Bishop Florence Ndaki wa huduma ya Alethia iliyoko hapa jiji la Mwanza.
Amen.
Anapenda kukupa nafasi ya kujiandaa Jumamosi hii na kesho, panapo majaliwa, basi uweze kufika kwenye ibada nzuri ya neno la Mungu, ikiwa ni ibada ya kumrudishia Mungu shukrani.
Yes.
Kanisa lipo Nyamongolo Kona, mtaa wa Mbugani. Kama unaelekea Kisesa, kituo cha kutelemka ni pale Nyamongolo Kona. Ukifika hapo, mkono wako wa kulia kuna barabara mpya ya vumbi. Ukifata hiyo barabara itakuleta moja kwa moja mpaka kanisani pale Alethia. Karibu sana kesho tumwabudu Mungu pamoja, kutoka na waimbaji wengi wengi kutokea sehemu mbalimbali hapa jijini Mwanza. Kukuletea kipindi hiki mimi sina la ziada mpaka Jumamosi ijayo sana wakati kama huu.
Amen.
Naitwa Pasco William. Uwe na wakati mwema.
Bye bye. Kipindi kingine kinafuata hapa, usikose kukisikiliza.
Alethia Time. Alethia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite. Share, like na kukomenti.